Usafiri wa majini wa uhakika bado tatizo kubwa kwa wananchi wa kisiwa cha Mafia. Hayo yameelezwa na baadhi ya wananchi wa kisiwa cha Mafia kutokana na kutokuwepo kwa utaratibu maalum wa kukata tiketi na baadhi ya wasafiri kuachwa bandarini hali ya kuwa tiketi wamekatishwa.
Wanavyotufanyia sio vizuri meli ya Mafia MV Kilindoni, kwa sababu wao wanataka abiria 200, lakini wanakatisha tiketi zinakuwa ni nyingi, na wao ndio wanaojua kama 200 zishafika au 200 hazijafika. Kwa maana hiyo, ukifika bandarini pale unataka kupanda meli, kama washatimia abiria 200, wanakuambia urudi, meli imejaa, abiria wanaotakiwa tayari wameshajaa. Kwa maana hiyo wanatupotezea malengo. Tunatoka mbali, tunatoka vijijini, bweni, wengine tunakaa bweni. Tunakuja kupanda meli, mtu unaambiwa meli imejaa, abiria 200 washatosha. Kwa hiyo hapo inakuwaje? Serikali tunaomba mtusaidie, wanatutesa. Wengine hatuna hata wenyeji hapa mjini Kilindoni. Kwa hiyo wanatutesa huo kutunyanyapaa huko. Wakikatisha abiria 200, iwao 200, wasizidishe. Bora mtu ajue mapema kuliko kuja kujua asubuhi alfajiri pwani unaacha usingizi wako unarudishwa. Hiyo si haki. Tunaomba mtusaidie serikali.
Kweli hilo tatizo kwa upande mmoja kwamba linatia huzuni sana kwa wilaya yetu, ama kwa usumbufu wasafiri wanaokuja Mafia na wanaotoka nje ya Mafia.
Akithibitisha kutokea kwa kero hizo, mkuu wa wilaya Mafia Shebu Nunduma ameeleza MV Kilindoni ni miongoni mwa vivuko na si meli kama wanavyojua wananchi wa Mafia, hivyo hata mfumo wake wa utoaji wa huduma unaendeshwa kama kivuko. Pamoja na hayo, ni lazima kila safari wabebe abiria 200 na si vinginevyo.
Lakini kwa maana ya malalamiko ya watu wa Mafia, nilichokiona ni kwamba wao wanaita hii kama meli ambayo walitarajia tiketi zake zionyeshe jina la mtu. Sasa kwa jinsi ilivyo hivi kituo cha hii sio meli kwa maana ya wenyewe TEMESA sio meli bali ni kivuko. Kwa hivyo nafikiri kwa utaratibu ule wa vivuko vingine ndio inaendelezwa na hii na kivuko chetu kinatumia utaratibu wa vivuko vingine. Kulikuwa na baadhi ya wasafiri wameachwa kule Nyamisati ambao walitarajia kuja huku. Waliachwa kwa sababu meli ilijaa. Meli yetu ina uwezo wa kuchukua abiria 200. Abiria 200 au manake siti zilizokuwepo watakaa comfortable watu 200, lakini vile vile kuna vifaa vya life jacket, majaketi ya kuogelea kwenye ile meli yako 200. Kwa hivyo maana yake ikitokea dharura yoyote, maana yake tuna uwezo wa kuokoa watu 200. Kwa hivyo ndio maana ikifika watu 200 hatuwezi kuongeza, kwa sababu watu wengine ikitokea dharura hawezi kujiokoa.
Aidha, Nunduma amewatoa hofu wananchi wa kisiwa cha Mafia kwa kuwataka wawe na subra katika kipindi hichi wanachopitia, na serikali ipo katika mpango mkakati wa kuhakikisha changamoto hizo zinakuisha. Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.